Baada ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo mwanzoni tu wa kipindi hiki cha TAMISEMI ya Wananchi, tumekuja eneo sasa ambako miradi ama mradi wa kwanza tunauangalia kwa Dodoma uwapa stendi kuu ya mabasi yanayotoka Dodoma kwenda katika mikoa mingine ya Tanzania. Huu ni sehemu ya mradi wa uendelezaji miji kimkakati na ni mradi ambao unatekelezwa na kusimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mimi nimeshangaa sana kufika Dodoma kukuta kituo babu kubwa kama hiki. Kuna baadhi ya nchi hata waziri alisema airport zao hazifiki level hii. Dar es Salaam yenyewe hamna kituo kama hiki. Tuweze tukaone, nataka nikazungumza na baadhi ya abiria, wananchi, lakini pia na madereva kuuliza setup hii wanaionaje? Huu mtindo umekaa vipi? Nifuate. Sasa nakuona hapa Dodoma. We hapa unafuata kitu gani?
Hapa nimekuja kuchukua ofisi ya usafirishaji kwenye stendi mpya ya Dodoma. Nimekuja kupata ofisi, ni tayari nimeshafanikiwa, nimeshahudumiwa kupata ofisi, nasubiri kupewa namba tu ofisi yangu.
Kwa hiyo kuna mabasi yenu yatakayotoka hapa.
Yatatoka hapa, yatatoka Dar es Salaam yatakuja hapa. Yatatoka Mwanza yatakuja hapa. Yakifika hapa yanaenda Dar es Salaam. Yakitoka Dar es Salaam yanakuja Dodoma, yanaenda Mwanza.
Kama Mtanzania, unajisikiaje kuwa na kitu kama hiki ambacho hatujazoea?
Maendeleo mazuri sana, ni sehemu nzuri inayoonyesha kwamba kweli tulikuwa tumebugi sehemu fulani, lakini kwa sasa hivi inaonyesha kuna utekelezaji mzuri kabisa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Inaonyesha vizuri sana, yaani hutaamini ukiingia humo ndani kilichotengenezwa ni very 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 good kabisa.
Bana, bado mimi niko katika kituo cha mabasi yanayokwenda katika mikoa mbalimbali Dodoma. Namcheki dereva mmoja hapa. Bana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Mimi nimekuja kushangaa kusema kweli, nimeshangaa sana. Hebu niambie kituo hiki kipi ambacho sasa hivi mnakitumia? Mimi najua mshapitia hatua nyingi sana. Kwanza unakizungumziaje?
Kwa kweli sina jingi la kusema, ila tu napenda kusema nashukuru kwa rais wangu anachokifanya, kwa sababu amefanya Dodoma inaonekana ni mji wa tofauti sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunapata tabu sana. Tulikuwa tuna stendi ile ya kwanza 88 kule. Tulikuwa tuna matope mengi sana kiongozi. Kwa hiyo kwa hapa alipotufikisha, mimi sina cha kusema. Mimi namwambia tu
Big up.
sana, namkubali. Afanye endelee.
Kuna makosa huwa mnayafanya kwa sababu kituo kimeshatengenezwa hiki hapa, lakini mwisho wa siku kinahitaji matunzo hiki. Utashiriki vipi?
Sisi binadamu tumefanana na nywele kiongozi. Lakini tofauti ya sisi kila mmoja na tabia zake. Mfano kama mimi nilivyoikuta stendi safi, mimi nitaishi nayo kwamba mimi nitaichukua kama ilivyo, kwamba taka nimekwangua vocha naipeleka dustbin. Lakini mwisho wa siku kuna mwingine haina shida hivi, amekwangua vocha ametupa pale. Kwa hiyo wapo waitu wa hivyo na sisi tuko kwa hivyo, ila binafsi mimi ninavyosema mazingira yako poa sana.
Matamanio yako ni kuona nini vituo kama hivi vinasambaa nchi nzima?
Na ninapenda kwa sababu nimeshapewa taarifa nyingine kwamba na Dar es Salaam ile inafanyiwa hivi kama ilivyofanywa hivi. Tuombe uzima tu.
Mambo vipi?
Mambo poa, naitwa Ika Masawe,
Unaitwa nani? Aika Masawe, huko Dodoma unafanya nini?
mimi ni mjasiriamali.
Yes, lakini ni msafiri kwa leo.
Ya, leo pia ni msafiri.
Haya mazingira umeshangaa kama nilivyoshangaa mimi?
Yaani mazingira nimeyashangaa sana kwa kweli, ni mazuri na yanavutia. Ni mazuri sana.
Mwanzo ilikuwaje stendi zile za zile zingine ambazo ikinyesha mvua
Yaani ikinyesha mvua lazima uwe na jam boot.
na nyinyi kwa wanawake ambao mnavaa viatu vizuri ilikuwaje wakati wa mvua?
Inatakiwa uwe na pea kama mbili au tatu. Ukifika
Kwenye kibegi chako?
unakuwa nazo kwenye kibegi kwa sababu ukifika stendi kama unasafiri lazima ubadilishe. Ukiwa kwenye basi unabadilisha.
Sasa vile vyenye tope unavitupa au unaviweka kwenye begi?
Unaviweka kwenye begi lako.
Na matope tope yake.
Hivyo hivyo najitahidi. Yaani nawasihi sana na naomba sana jamani, tujaribu kutunza mazingira kwa sababu stendi yenyewe ni safi sana. Nasi tubadilike tuwe wasafi. Tutunze mazingira yetu na tujilinde binafsi. Yaani ukimwona mwenzako anaharibu mazingira, jitahidi kumwambia tafadhali usifanye hivyo. Badilika uwe msafi ili uendane na stendi yetu ilivyo safi.
Unaionaje haya mazingira?
I say, yani ni mazingira mazuri sana sana, yani mazingira yanaendana na watu wote. Kwanza ni mazingira rafiki kwa ajili ya walemavu kama mimi unavyoniona, natembea bila shida yoyote ile.
Sasa tatizo letu Bwana Chacha, vitu vimejengwa, tunaweza kuvitunza.
Hilo ndio la kwanza, yani hilo ndio la kwanza, kwa sababu Ndugu mtangazaji, mimi napita tu nakuta watu tena wameanza kuangusha mbegu za machungwa. Mbegu sasa hii kama ni uchafu tena. Jamani, mazingira kama haya tunaanza kuyachezea tena ndugu yangu. Kwetu vitunze vidumu. Kuja kuvipata tena vitu kama hivi ni adimu jamani, vimekula hela wa Tanzania nyingi walipa kodi. Yaani jamani, sisi wa Tanzania, yaani kwa mambo haya tujifunze sana kwa rais wetu aliyotufanyia. Tunamshukuru sana. Yaani sijui Mungu aendelee kumbariki. Atufanyie mengi sana kwa wakati unaokuja. Bwana, ndio hiyo mimi nampa hongera sana rais wetu.
Hapa ndiko ambako vinatengenezwa kama vizimba. Hizi ni sehemu maalum, ni ofisi kwa ajili ya kukatia tiketi za mabasi mbalimbali. Very clean, safi kabisa. Wengine wameshaanza kazi kabisa. Yes. Watu wetu hapa jamani, kwema huko wazee. Unaizungumziaje stendi mpya?
Hii stendi mabadiliko yapo. Mabadiliko yanaonekanika, hata majengo yenyewe yanaonekanika.
Mtaanza kutuletea na mabasi mazuri basi jamani.
Baba ni luxury hapa, ule mwendo wa yale magari ya kwenda vijijini yanaenda vijijini. Huwezi kuingiza nani gari ya kinani hapa. Unajua ulimwengu sasa hivi ni mwingine huu.
Tunaweza kutunza?
Ni kweli kulingana na hali yenyewe inabidi tuende navyo vilivyo. Sababu elimu inahitajika zaidi. Elimu.
Nyinyi wa kwenye mabasi mnafanyaje kwa abiria wenu? Kwa sababu kumbuka kuna abiria ambao tunawatoa hapa tunawapeleka nje, lakini kuna abiria ambao tunawatoa nje tunawaleta hapa. Tunawafundisha nini? Tunawaelekeza nini?
Yaani kikubwa ni elimu tu itolewe, sababu ili eneo jengo lenyewe tulilonalo bado jipya. Na inabidi elimu itolewe kwa wahusika, yani sehemu mbalimbali elimu itolewe.
Unadhani tunaweza kutunza?
Tunaweza. Hakuna kinachoshindikanika, ni kuweka tu mazingira mazuri, inawezekanika.
Bado niko kwenye kituo kikuu cha mabasi Dodoma. Sasa hivi hapa naingia VIP. Hapa of course kutakuja kuwekwa alama hapa inayoonyesha hapa ni VIP. Yaani yamewekwa matabaka kwa watu wa aina fulani. Tutakuja kumsikia kwa sababu na huku ndani nataka nikamtafute kiongozi aweze kunielezea utaratibu uko vipi. Lakini mimi naingia VIP hapa sasa hivi. Yeah. Bwana, mimi napanda VIP hapa, very important people au person wenyewe wanasema nimefika VIP. I say wow. Cheki mambo haya hapa. Yaani pamoja na kwamba VIP imewekwa, lakini bado kuna level nyingine, kuna chini na juu. Mtu yote akiingia katika sehemu ya VIP ana uhuru wa kuingia kokote, akitaka kuja juu au akitaka kuja chini. Nilisema nataka nimtafute kiongozi wa kituo ili niweze kuzungumza naye. Sasa nimezungumza sana na abiria, nimezungumza sana na mawakala, nimezungumza na madereva. Sasa nimefika kwa mwenyeji. Hebu tuambie sasa, kwa sababu nimeona kituo bado kina ujenzi unaendelea. Kwa hiyo najua hata maswali yangu mengi yanaweza yakajibiwa baada ya ujenzi kukamilika. Tumefika katika hatua kwa asilimia ni kiwango gani cha kumalizika kwa kituo?
Kwa ujumla niseme tu kwamba kwa kifupi ni kwamba ujenzi umekamilika, na ndio maana unaona tumeshaanza operations, mabasi yameshaanza kuingia na huduma nyingine zinaendelea katika vituo vyetu hivi vya kimkakati. Kilichobakia tu ni kwamba kuna huduma maalum za ulinzi na ukusanyaji wa mapato ambazo ndo tunazifunga sasa hivi. Tunaita billing systems ambazo tunafunga kwenye mageti yote ya kuingilia na kutoka. Ndizo shughuli ambazo zinafanyika sasa hivi. Lakini shughuli nyingine zozote zimeshakamilika na operations ziko tayari kuanza.
Nimeona baadhi ya maeneo bado kuna ujenzi kidogo unamaliziwa kutengeneza vibanda vile vya kukatia tiketi. Sasa hivi kwa leo wamekata wapi tiketi watu?
Kulingana na tamko la mkuu wa mkoa wa Dodoma, iliruhusiwa mwezi mmoja huu wa sita waendelee kukata tiketi katika maeneo yao ambayo walikuwa wameyazoea, kituo cha Nane Nane na vituo vingine vya mjini. Ila itakapofika tarehe 30 mwezi huu wa sita watasitisha. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 shughuli zote zitakuwa zinafanyika ndani ya kituo hiki cha mabasi.
Okay. Kwa sehemu yoyote ile ambayo ina maanake umemtaja mkuu wa mkoa na umeitaja mamlaka. Sehemu yoyote yenye kituo kikubwa kama hiki, maanake ni kwamba mabasi yanatoka huko yalikotoka yanakuja yanashusha watu hapa. Utaratibu wa usafiri mwingine wa kutoka hapa kwenda katika vitongoji vya mji wa Dodoma, utaratibu ukoje?
Utaratibu umeshafanyika na kuna connection ya wasafiri kutoka nje ya mkoa wa Dodoma na ndani ya wilaya, kwamba abiria atakaposhuka kwenye kituo hiki kikuu cha mabasi kuna eneo maalum limetengwa kwa ajili ya magari binafsi na daladala ambazo zitawachukua hawa abiria na kuwasambaza katika maeneo yao mbalimbali.
Wadogo zangu wa bodaboda na bajaji lazima watakulalamikia.
Pia nao wameshapangiwa eneo lao na wameshaanza kupaki. Kwa hiyo utakapofika pale utaona bodaboda, bajaji zimeshapaki na zinaendelea kutoa huduma.
Katika vituo mbalimbali vya katika nchi za wenzetu, kituo kikubwa kama hiki, maanake hiki kituo ni kikubwa sana, kuna mifumo ya kimatangazo ambayo huwa inafanywa kiasi kwamba abiria wanaweza kusikia matangazo mbalimbali ya kimaelekezo. Utaratibu kwa hapo utakuwepo?
Yes, utaratibu huo upo na tumeshafunga mifumo hiyo. Kuna mfumo ambao unaita public address system ambao tumeshafunga na kuna control room ambayo inasimamiwa na wataalamu wa IT, wataalamu wetu wa IT. Mfumo huo unaruhusu mawasiliano kutoka kwenye control room na kwenda kwenye lounges zote. Unajua tuna waiting lounges 4 ambazo abiria wanaingia ndani wanakaa kusubiri mabasi au zamu zao za kuondoka. Wanakuwa ndani wamekaa, hakuna mvua, hakuna jua. Kwa hiyo hizo lounge zote, hizo kumbi zote nne zimeunganishwa na mifumo na kuna speaker na kuna mifumo ya mawasiliano kama simu na kadhalika. Lounge hiyo ya VIP tumeiboresha kidogo tofauti na lounge nyingine. Zile nyingine unakuta mtu amekaa kwenye viti, ni viti ni vizuri vya kisasa, lakini na kwenye lounge pia tumeweka viti vya kisasa pamoja na ma cushion na kochi pamoja na coffee tables ambazo unaweza kukaa comfortable kabisa.
Vinywaji vya bure vya kununua,
Vinywaji vinakuwepo vya aina ukiwa kwenye VIP lounge vinywaji vinakuwepo ndani unanunua, na vyakula vinakuwepo ndani unanunua.
wifi.
Huduma za wifi zitakuwepo ndani ya VIP lounge, na tofauti na lounge nyingine ambazo tunatumia feni, kwenye VIP lounge kutoka kuna AC full time wakati wote inakuwa inahudumia.
Ebane. Da, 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 da. No, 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 no. Mimi nimemaliza. Nimetaka uyaone mazingira haya hapa mengine kabisa ya ndio, kwa kimsingi hapa ndiyo kama lango kuu la kuingilia. Kule ambako ulipaona wakati kipindi kinaanza ilikuwa ni sehemu nyingine. Sasa hapa ndiko ambako mzigo watu wote wananchi wakitoka wanaingia namna hii. Hiki ndio kituo kikuu cha mabasi Dodoma. Naona mradi wa uendelezaji miji kimkakati ambao unasimamiwa na kutekelezwa na TAMISEMI unayafanya haya hapa. Kituo kizuri kabisa, au sio bana, kimetengenezwa raha mustarehe. TAMISEMI ya wananchi, huu ni mwanzo, nimeanza na Dodoma, sawa bana. Sasa hii Dodoma nataka inayofuatia ni Mtwara.